Anakwambia utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Hii ni ahadi yenye masharti. Ni kweli tumejua kubarikiwa, lakini ni ahadi ambayo imebeba masharti ndani yake, na sharti lake kubwa ni kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo ili uweze kupokea baraka zote hizo ambazo zimetajwa hapo, ya kupasa kuisikia sauti ya Mungu. Na ili uweze kuisikia sauti ya Mungu, lazima ukubali kuandaliwa ili uweze kuipokea ile ahadi ya baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa katika mkakati wa kuisikiliza sauti ya Mungu kwa bidii, ndipo wewe unapojiweka katika wakati mzuri wa kuandaliwa na Mungu wa kuweza kuipokea ile ahadi ya baraka aliyoitoa kwako. Bwana apewe sifa. Yeremia 11 mstari ule wa 4 mpaka wa 5.
Soma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Yeremia sura ya 11 mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi: niliyowaamuru baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti yangu, mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi, ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, ili nipate kukitimiza kiapo nilichowaapia baba zenu, kuwapa nchi ijayo maziwa na asali, kama ilivyo leo. Ndipo nikajibu nikasema, Amin, amina, e Bwana.
Amen, amen, amen. Yaani Mungu ni mwaminifu sana kwenye ahadi zake na hapendi lawama. Kwa hiyo ndio maana kila hatua anatuongoza, anasisitiza. Unahitaji kubarikiwa, nisikilize mimi. Unahitaji kuinuliwa, nisikilize mimi. Unahitaji kuketishwa juu, sikiliza sauti yangu. Kwa hiyo ili uweze sasa kuisikiliza sauti ya Mungu katika kwenda kupokea hizo ahadi za Mungu, ni lazima uandaliwe. Kwa sababu kile unachokwenda kukipokea ni kikubwa. Ndio maana huu msisitizo wa kusema sikiliza sauti yangu, sikiliza sauti yangu unakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu anafahamu mbele yako kunakuja nini. Yumkini anakwenda kukuinua katika uchumi mkubwa sana ambao hataki wewe huo uchumi ukuangushe. Yumkini unakwenda kuinuliwa katika huduma kubwa sana aliyokupa, iwe ni karama mbalimbali ulizoitiwa, lakini Mungu anataka kabla hujafika kwenye hizo ahadi, lazima usikilize sauti yake hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kuisikiliza sauti yake Mungu kuna kuandaliwa, maana huwezi kuisikiliza pasipo kufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ana njia nyingi za kumfundisha mteule wake. Wewe ambaye umebeba kusudi la Mungu lazima uandaliwe. Na anakuandaa kwa mazingira gani? Katika hali yoyote atakayokwenda kuandaa ya kupasa kusikiliza. Anaweza akasema na wewe kwa njia ya mazingira. Anaweza akasema na wewe kwa njia tofauti, ili tu upate kumsikiliza. Anachohitaji ni ule usikivu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuandaliwa kupokea ile ahadi kubwa ambayo Mungu ameweka mbele yako, lazima akuandae kwa namna ambayo atakutenga na mazingira yako uliyoyazoea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo dalili ya kwanza ya kupokea ahadi ya baraka, kutengwa au kupimwa. Hiyo ndo dalili ya kwanza. Katika kutengwa au kupimwa kwa mteule wa Mungu aliyeandaliwa kupokea kile Mungu alichokiandaa kwa ajili ya ufalme wake, kwa ajili ya kusudi lake, atakupitisha katika mchakato ambao si wa kufurahisha, ni wa maumivu kidogo au sana, kutokana na wito ulioitiwa. Kwa kila mtu atatengwa, kila mtu atapimwa sawa sawa na huduma aliyobeba ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu hamwamini mtu ambaye hajamjaribu. He can't trust you mpaka akutest. Atusemee majaribu yale ya tamaa ya nini, hapana. Jaribio, mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima akupe mtihani. Na huu Atakushusha.
Sawa.
Ulikuwa na hadhi fulani, atakushusha mpaka chini
Sawa.
ili uone ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtihani au jaribio hutangulia kabla ya kuaminiwa.
Sawa. Sawa.
Utajifunza kwa Mtume Paulo, Sauli. Unajua Sauli, yani sasa ni vile sasa Mungu alikuwa anaongea na Anania, lakini laiti Sauli angesikia yale maneno Mungu anayemwambia Anania, nafikiri angekimbia huduma. Alimwambia tu Anania, si alikuwa anamwogopa, unamjua Sauli alikuwa mtesaji wa watumishi wa Mungu. Tupo wote wasomaji wa Biblia. Bwana apewe sifa. Akamwambia nenda, yule alikuwa anawatesa, hata hapo ana waraka wa kuwakamata wateule wa Mungu. Mungu akamwambia nenda, yule ni chombo changu kiteule, nitamuonyesha.
Sawa.
Yaani ile sentensi, hebu mtumishi soma pale, lakini sitaki kupunguza neno. Ile Matendo ya Mitume 9:15 mpaka 6.
Matendo ya Mitume 9 mstari wa 15 mpaka 16, Biblia inasema hivi: Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli, maana nitamuonesha yalivyo mengi atakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia mazungumzo ya Mungu na Anania? Anamwambia nenda tu, yule ni chombo teule cha kwangu. Alafu anamwambia nitamuonyesha apasayo kuteswa kwa ajili ya jina langu. Hivyo nafikiri Sauli angesikia hiyo kauli angeenda? Hakusikia. Ndivyo ilivyo kwetu leo. Laiti mtu angekuwa anaona kwamba anakwenda kupitia nini kwa utumishi aliobeba. Mimi Bwana Yesu hapana, sifai. Lakini Mungu akimtaka mtu wake amtumie, utapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna namna ambavyo utakwepa. Mkumbuke Yona, yani hakuna. Akisema unapita hapa, unapita hapa, lazima upite. Kwa hiyo Sauli akatumikishwa katika utumishi. Nyie mnaelewa, mimi sitaki kuzungumzia sana, mnajua aliyompata Sauli. Kufungwa alifungwa, mijeledi alipata, yani kila kitu. Yote hiyo ilikuwa ni nini? Mungu alikuwa anamwandaa kwa ajili ya utumishi mkubwa aliokuwa amebeba kwa ajili ya mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukubali kuandaliwa, kwa sababu katika kipindi hichi ni kipindi cha maumivu, ni kipindi ambacho unaingia kwenye matengenezo, unaingia kwenye karakana ya kiroho, unaingia kwenye gereji ya kimungu kukunoa ili ufae kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo usifikiri ni kipindi ambacho ni kirahisi rahisi, si kirahisi, sikwambii ni kazi rahisi, ni ngumu sana. Laiti baba yetu hapa poa angesema, anaelezeaga tu ushuhuda. Mimi nilipita, anatoa ule ushuhuda laini laini, kwa sababu anajua sisi ni watoto, tusije tukatoroka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa muulizeni. Mimi nina uhakika 100% kuna mambo baba amebebeshwa, alipita, lakini hawezi kushuhudia kanisa. Yamebaki yeye na Mungu wake. Kwa hiyo ndo anayatumia huko sirini. Baba, kumbuka ulinipitisha hapa kwa ajili ya kazi yako. Hey, hivyo. Lakini laiti angesema anasema hapa, tusingekaa. Anasema tu ule ushuhuda rahisi rahisi ambao tunaweza kutumia. Anasema nilalaga njaa. Anajua hata kuna siku utakuwa umelala njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si rahisi jamani. Si ndio maana tunafunga hata tukafa. Kulala njaa kawaida. Lakini kuna mambo magumu amepitia, mateso ya kupoteza uhai. Pengine hajasema, wapo wanaojua. Mimi nakumbuka mwaka 2016. Baba mwenyewe ananitaga tembo noma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwacheni Mungu aitwe Mungu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya hapa kabisa. Yaani baba yetu ni kamanda. Mimi na saluti kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hichi kipindi kwa kweli kinaumiza.
Lakini katika maumivu hayo ndipo unatambua nguvu ya mtu. Kwa hiyo huwezi kutambua nguvu ulionayo mpaka uumizwe. Hivi hata katika maisha ya kawaida, yaani ukitaka kujua mtu fulani yuko vipi, twende maisha tu yuko duniani. Sasa ndio ukute wale mama wa Kiswahili umempigia mwanae, ndio utajua kama mama fulani anaongeaga au anafanya nini. Utaelewa hapo, ndio utaiona hiyo karama ya kuongea iliyokuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Au huko sasa, huko duniani huko, hao wa baba wa mama wana binti sio dada wamefumaniana huko sijui. Si mnaelewa hiyo kitu? Ile courage sijui wanaipataga wapi? Ni mtu mdogo lakini utakuta hiyo nguvu anayoondoka nayo ya kupigana hata sijui inaitokeaga wapi. Kwa sababu kaumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kazi ya Mungu pia, ili Mungu aweze kufichua kile kilichoko ndani yako, lile kusudi aliloweka ndani yako, lazima kuumize. Na unapoumizwa sasa ndio kinatoka kile kitu ambacho dunia ilikuwa haijakiona, ndio kinakwenda kukiona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa tunaumizwa, si kwamba Mungu anatupoteza, si kwamba Mungu anatuharibu, bali anatufanya kwa upya, anatuimarisha, anatuinua, anakiibua kile kilichoko ndani yetu ili kikapate kufaa kwa ajili ya ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuumizwa si kuharibiwa, bali ni kutegemea. Kwa sababu katika maumivu hayo unajikuta huna chaguo lingine lolote la zaidi ya kumtegemea Mungu. Kwa sababu Mungu anataka akili yako, nguvu zako zote zimtegemee yeye na si kile kitu ambacho uko nacho. Kwa hiyo hataki uingie kwenye huduma yake ukiwa umekuja na cheo chako, ukiwa umekuja na fedha zako, ukiwa umekuja na mali yako, ukiwa umekuja na heshima yako. Hataki. Anataka ujione you are nothing mbele zake. Yaani wewe si kitu, uone kwamba ni Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anapokujaribu, anakushusha, anakujenga kwa upya katika nguvu, hekima na kukufanya mwenye nguvu zaidi kuliko mwanzo, kwa sababu anajua kama akikuamini kwenye maumivu, basi atakuamini katika kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Akikuamini katika kutengwa, katika upweke, basi atakuamini katika kuongoza. Kwa sababu ukiwa katika upweke, ukiwa katika kumlingana Mungu katika chumba chako cha siri, ukaweza kumtegemea Mungu, basi anaamini hata pindi utakapokwenda kuinuliwa, unaweza kumtumikia kwa ule umati, kwa ule umaarufu ulionao, kwa kule kuinuliwa kwako ulikoinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akikuamini katika kupoteza, maana anakupotezesha kila kitu chako ulichokuwa umekishika, basi anaweza kukuamini katika kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu anapokunyang'anya kila kitu, anaweza kukuondolea wazazi, anaweza kukuondolea fedha, anaweza kukuondolea mali, anaweza kukuondolea muda wako, anaweza kukuondolea rafiki yako kipenzi. Vyote unakuwa umepoteza, lakini anakuondolea kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo akikuamini kwamba pamoja na kukupotezea vitu vyote hivyo, bado imani yako imesimama kwake, basi anaamini kwamba hata kikuinua, hata kikuongoza au hata kuongeza, hauwezi ukamwasi. Bwana Yesu asifiwe. Anajua utakuwa na ulimbukeni wa kiroho. Unajua kuna maneno ya Biblia huwezi kuyaelewa mpaka wewe uyaishi. Hivi unajua Mtume Paulo alifika mahali akasema, mtu asinitaabishe. Hiyo sentensi ushai kuisoma? Hivi unafikiri kwa nini alisema hivyo? Akasema ninajua kudhikika, ninajua si kulala njaa, ninajua si kufanya nini, mtu asinitaabishe. Yaani huyu amefikia kwenye pointi ambayo hakuna kitakachomtoa kwenye uwepo wa Mungu. Hakuna kitakachomtoa kwenye kusudi la Mungu. Kwa sababu alitengenezwa, kwa sababu alitengwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa sababu alikubali kuandaliwa katika maumivu yote. Bwana Yesu asifiwe.
Ni lazima tuandaliwe, ni lazima tutengwe. Kabla Mungu hajakutumia, hajakuongeza, hajakubariki, lazima akushushe kuwa si kitu zaidi ya peke yake. Mungu huondoa kile unachofikiri unakihitaji zaidi kukuonyesha wewe ni nani, iwe ni fedha, mali, cheo na kadhalika. Maana huwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo sininukuu vibaya kwamba huwezi kumtumikia Mungu na mali, no, kwamba fedha inahitajika, lakini anataka moyo wako sio umeambatana na mali, bali umeambatana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huondoa mawazo, hufunga njia zote za utegemezi ulizonazo, kwa sababu huwezi kutumikia kusudi la Mungu ikiwa ujasiri wako bado unaambatana na ushauri wa watu wengine. Kwa hiyo Mungu anaondoa utegemezi wa kila namna, wa kihisia, wa kimawazo, kishauri, anauondoa. Ubaki tu unamtegemea. Kwa sababu anajua hichi ni kipindi cha uchungu wa kwenda kuzaa hatima yako. Ni kipindi ambacho Mungu anakuweka mbali na kila aina ya kelele, uharibifu na usumbufu unaweza kukutoa kwenye wito ulioitiwa. Na uondoe uharibifu ili kulinda mbegu ya kile unachokwenda kukizaa kwenye maisha yako. Na uondoe kelele ili uweze kumsikia. Hivyo basi, huwezi kutambua sauti ya Mungu mpaka utulivu umekuwa sehemu ya maisha yako pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hichi kipindi cha matengenezo ni kipindi ambacho utajisikia mpweke. Utaona hutoshei kwenye kila nafasi. Na pia kuna vitu ambavyo ulikuwa unapendelea kuvifanya utaona havikufurahishi tena. Yaani watambua kwamba umeshatengwa. Kuna siku tu unaamka kwanza hujisikii kuongea na mtu. Sijui kama inatokea gani watu wa Mungu. Yaani usikii kuongea na mtu. Unataka uwe mwenyewe kwenye chumba chako cha siri. Uongee tu na Mungu. Yaani hata mtu akikusemesha haka. Ulikuwa pengine unapenda sana kushabikia timu, unaenda sio huko sio taifa sio wapi wapi. Unajikuta ile appetite ghafla imetoweka. Yaani kuna vitu fulani hivi ulikuwa unapenda kuangalia, sio mara matamthilia, sio yaani unajikuta tu mwenyewe automatically huvipendi. Na hata ukiviangalia unaona kwamba uenjoy fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi cha kutengwa utajiona tu kuwa mpweke mpweke fulani hivi. Ni kwa sababu Mungu anataka kutiishi katika uwepo wake ili uweze kumsikia. Hivyo Mungu anapotaka kumtumia mtu, humtenga na kelele zinazomzunguka kwa sababu hatima haikui kwenye msongamano bali kwenye utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu hukuvunja ili kuiponya nafsi yako, kwa sababu huwezi kubeba uchungu kwenye wito ulioitiwa, wala huwezi kubeba hofu kwenye hatima yako. Hivyo Mungu asipoondoa utegemezi wa hisia zako, utaharibu kuinuliwa kwako, kwa sababu upako haukai kwenye ukamilifu, bali kwenye kujitoa kwa Bwana. Ndio maana Mungu hamtumii mtu ambaye hajajiachia kwake. You have to surrender to him. Kwamba ni lazima ujiachie kwake ili aweze kukutumia. Sasa unapokubali kujiachia, unapokubali kunyenyekea, ndipo unapata ule utulivu wa kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo unakuja kutambua umeitiwa nini. Kwa hiyo kushushwa chini au kuumizwa ni ishara ya kuandaliwa kupokea kitu kikubwa kuliko unavyofikiria. Wala si kupoteza kama ulivyokuwa unadhani. Na sasa mimi nimeshapoteza mwelekeo. Maana kwa macho ya nyama watu wanakuona kama umepotea, umechanganyikiwa. Ndio maana pale mtu anambia hivi, ameokoka siku hizi. Alivyookoka mara akaanza tena kupoteza mali, hana tena hela, sasa hivi anapanda daladala, alikuwa na gari lake kauza, sio kafanyaje. Lakini Hivyo basi, kabla Mungu hajakuleta katika umaarufu wa kuinuliwa kupokea baraka, hukuleta katika kipindi ambacho sauti pekee utakayoifuata ni yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu atahakikisha amekuponda ponda mpaka umekubali kuisikia sauti yake. Na unapokubali sasa kuisikia sauti yake, ndipo anapokuandaa kwa hatua nyingine zaidi. Yaani huo ni mwanzo tu. Na watumishi wengi tunakomeaga hiyo ya kutengwa, sababu hatutaki maumivu, tunatoroka darasa. Sasa Mungu anatutaka tusikimbie. Usikimbie. Ni kweli ameahidi kukubariki, lakini kabla hujapokea ile baraka kuna mchakato lazima upitie. Na mchakato wa kwanza ni huo, ukubali kuumizwa, ukubali kupimwa na Mungu kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Dalili nyingine utakayoiona kwako ambayo inakusaidia kutambua kwamba haya ni majira kwenda kuinuliwa, haya ni majira kwenda kupokea ahadi ya Bwana ya baraka, ni kutokuwa na mpenyo au kufungwa kwa milango. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukubariki, milango yako ya mafanikio ghafla inafungwa. Hasa hapo ndo watu huwa hawaelewaki. Kwa sababu unakuta kuna nafasi fulani ulikuwa unaitarajia inayeyuka, au mtu alikuwa amekuahidi kukufanyia jambo kubwa na mmeshika mipango imekaa sawa, inakufa. Unashangaa hata alikotowekea haujui. Unakuta ulikuwa una dili lako, si unajua tunasemaga madili, una dili lako limeshaiva, yani ndio linakaribia sasa kutiki, ghafla linayeyuka shwa. Sasa unashindwa kuelewa kimetokea nini. Ukichunguza sababu huzioni. Ukiangalia inakuwaje? Mbona ilikuwa linaenda vizuri? Mbona hii biashara ilikuwa inanipeleka mahali nilikuwa nakwenda sasa, yani kuwa mtu wa kusahau kila kitu. Lakini unashangaa ghafla shwa. Hapo utambue kwamba Mungu anasema na wewe. Unashangaa tu hata watu wako wa karibu wanakuwa kinyume na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mgogoro unaibuka, ukashangaa unaweza tu kugombana na rafiki yako tu kitu kidogo tu, basi sawa, che kaa huko, kaa huko, hivyo. Sasa sema hivi, huyu hichi kitu kidogo sana hichi ndio imesababisha mimi na yeye tugombane. Lakini ndio mmegombana mazima. Sasa kumbe Mungu anamuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Anatafuta tu njia ya kumuondoa kwenye maisha yako. Au biashara uliokuwa unafanya wewe ulikuwa unaona kama unakwenda kukuinua, kumbe Mungu alikuwa anaona unakwenda kufanya nini? Kukuangamiza. Anauondoa. Sababu anajua huyu mtoto kweli anakwenda kupokea mabilioni ya hela, lakini kama sijamwandaa hii hela inakwenda kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile milango inafungwa ghafla. Unashangaa uelewi. Mimi kuna siku moja nilikuwa nipo tu nyumbani weekend moja nafanya usafi, tena nilikuwa nafua. Baba akanipigia simu. Sidhani hata kama anakumbuka. Ilikuwa ni mwaka 2016. Akaniambia hivi, mwanangu. Sasa akisema Si unajua inaashiria vitu viwili, Kizuri au kibaya, si ndio? Anasema Ninachokiona. Sasa anaposema ninachokiona, yani hapa karoho kanaenda anaona nini? Yaani ninachokiona mbele yako. Inabidi uandaliwe. Sasa natamani hata angekuwa ninaona naye uso kwa uso nimwangalie vizuri. Lakini sasa kwenye simu akaniambia inabidi uandaliwe. Nikamwambia sawa baba. Akasema Mungu kuna mahali anakupeleka pakubwa sana, ila inabidi uandaliwe. Maana usipoandaliwa hicho kinachokuja mbele kwa kweli kitakuacha. Basi mimi nikasema asante baba. Nikaishi nalo mpaka leo, naishi nalo. Bwana Yesu asifiwe. Naishi, lakini naishi nalo kwa vitendo. Maana haikupita muda baada ya matamko yale nikajikuta naandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandalizi yenyewe ndio haya. Maandalizi yenyewe kumbe ndio haya. I see. Siwezi kuambia kwamba ilikuwa rahisi. Lakini ashukuriwe Mungu aliyenipa baba mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ananitia moyo. Anambia mwanangu, lakini Haya kwako kwa kweli ni makubwa. Unajua mpaka mtumishi aone unachopitia ni kikubwa. Katathmini kaona, akaniambia mwanangu kwa kweli haya unayopitia ni kubwa. Yaani dili zote za fedha zilikata. Yaani nakwambia na nilikuwa na mpango kama yaani mimi leo hapa ningekuwa bilionea fulani hivi. Kipindi hichi. Kwa kitu chochote kukamata, yani kwa mipango yangu, yani madili. Baba mwenyewe anajua ya madili. Anayajua maana nilimshirikisha. Ghafla shwi yakanywea. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kupita. Baba tu akawa ananitia nguvu. Omba mwanangu, unaendeleaje? Ananiangalia kwa mbali. Hivi. Na siku anakupigia simu, rafiki, upo? Naambia nipo baba. Haya, Mungu akutie nguvu. Au tuonane kanisani. Yaani yote tu anataka kuangalia unaendelea na Yesu au kuna mahali umekimbia darasa. Anakuta bado uko strong. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kwa maombi yake. Pasipo yeye mimi singeweza. Namshukuru Mungu sana, alikuwa amenitumia, pamoja na kwamba baba naye yupo katika kipindi kigumu sana cha kuinuliwa kwake, lakini alikuwa anaweza kunibeba. Bwana apewe sifa. Sasa wewe unaweza, hebu muangalie jirani yako. Unaweza wewe ukiwa kwenye matatizo ukambeba mtu mwingine? Au ndio utakomaa na ya kwako? Si utakomaa tu na ya kwako? Kwa hiyo ukisoma ile Ayubu 1:13 hadi 19 ndipo utapoona nikaa sasa ndo nikamuelewa Ayubu. Hivi unaelewa ule mpango wa Ayubu? Sasa pale ndo Mungu ameshaongea na shetani pale, karuhusiwa kwenda kumjaribu Daudi na ni Ayubu. Akaja mtu wa taarifa wa kwanza, ni mimi tu nimebakia kuleta habari. Akaja kaa saa mwingine, ni mimi tu nimebakia. Akaja mwingine, ni mimi tu, ni mimi tu. Sasa hicho kipindi na wewe kinakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani linatoka hivi linaingia hivi. Yaani hujakaa sawa lingine, hujakaa sawa lingine, yaani utaona una pressure kubwa. Umeingia kwenye wimbi kubwa mpaka unashindwa kuelewa. Yaani kila kitu kimestaki, kila kitu kimestaki. Watu wake walikuwa wanaenda vizuri, ghafla shwe wamekufa. Sijui mashamba yalikuwa yanaenda vizuri, shwe yameungua. Sijui nini nini, shwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inavyokuwa. Lakini si mnaona mwisho wa Ayubu ulikuwaje? Alipokea maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa macho ya nyama itaonekana kama anguko, lakini kiroho ni mwongozo wa kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Huu muda kwa kweli Mungu anisaidie. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho kinachanganya kwa sababu milango yote inayokuwa imefungwa ndio milango uliyokuwa unaiombea. Kwa hiyo unakuwa confused. Hivi hapa Mungu yupo? Is he serious? Hivi unajiuliza kweli Mungu yuko serious kweli? Hivi kweli mimi ndio nilikuwa naomba na kesha Mungu niinue, Mungu niinue. Sasa unaona mambo yakafunga shwa. Sasa unajiuliza hivi hapa kweli Mungu yupo? Kwa hiyo ni kipindi ambacho unakuwa confused. Lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo milango inapofungwa ghafla inakulazimu kutulia, kujitathmini na kuitegemea sauti ya Mungu kuliko matakwa yako. Na huu ni uthibitisho kwamba Mungu anaongoza njia zako, wala sio ishara ya wewe kupotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akifunga milango hivyo, anakuthibitisha kwamba nipo pamoja na wewe, anataka uende katika njia inayofaa. Kwa hiyo Mungu hafungui milango bila kusudi. Hafungi milango bila kusudi. Kwa hiyo wakati mwingine hufunga kuendeleza kipaji chako au wito wako. Kwa hiyo hukuimarisha katika wito ulioitiwa. Lengo la kwanza ni kukuimarisha wewe katika wito ulioitiwa. Na wakati mwingine Mungu anafunga milango ili kukuchelewesha, ili uingie kwenye wakati sahihi wa kubarikiwa kwako. Kiangalia ile Mwanzo, andika Mwanzo 14:23. Mungu anisaidie kwa muda. Mwanzo 40:14-23. Kwa wasomaji wa Biblia mtajua ni habari za Yusufu. Hebu tusomee msomaji wetu hapo kidogo.
Mwanzo 40,
Na tatu, soma tu mstari wa 14 kuanzia tu hapo upate picha.
Mwanzo 43,
Mwanzo 40:14.
Mwanzo 40:14, Biblia inasema hivi: ila unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba, ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii.
Inatosha.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo unajua ni habari za nani hapo? Yusufu, si ndio? Yusufu alipowatafsiria ndoto wale wanyweshaji wale na yule mwoka mikate yule, akamwambia ndugu yangu, ukitoka huko ukipata mema nikumbuke. Alimkumbuka? Si ndio? Alimsahau eh? Kwa hiyo kwa nini alimsahau? Kumbe Mungu alikuwa anamchelewesha. Sasa unafikiri amkumbuke haraka haraka eti akamwambia Farao, kule kuna mtumishi kule gerezani alinitafsiria ndoto, naomba na wewe umtoe. Hivi angemtoa? Lakini Mungu alimchelewesha akamsaulisha kabisa mpaka Farao sasa likampata la kumpata. Akaota na vya kuota hakuna kutafsiri. Ndio yule sasa ufahamu unafunguliwa, mkumbuke Yusufu. Ndio kumleta. Sasa ndio wakati alipokumbukwa sasa ndio kwenda kuinuliwa kwake kufanywa mkuu wa Misri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapofunga milango ni anataka kucheleweshe ili uingie kwa wakati sahihi. Kwa hiyo ule ulikuwa ndio wakati sahihi wa Yusufu kwenda kwenye kasri ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu nyingine ambayo Mungu anasababisha hiyo milango ifungwe ni kukurejesha kwenye nafasi au njia uliyokuwa umeiacha. Kwa hiyo unakuta wewe umefanikiwa lakini unaenda tu unajiendea tu, lakini kumbe ulishatoka kwenye kusudi muda mrefu. Sasa Mungu anasema ili nikupate, ngoja aweke lock. Kwa hiyo anafunga. Alafu sasa wewe wakati sasa unapojitathmini, unajitafakari, kwa nini nimekwama hapa? Kwa nini nimefanya nini? Kwa nini nimefanya nini? Sasa ndio Mungu anaposema na wewe, njia uliyokuwa unaendea sio, unatakiwa uende hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mlango uliofungwa ni mwaliko wa kumwamini Mungu zaidi na zaidi. Na katika kipindi hiki ndipo mtu anatambua hatima yake haipo mikononi mwa mtu bali kwa Mungu pekee. Hivyo basi, kazi iliyopotea, mipango iliyokufa, nafasi zilizotoweka si chanzo, bali ni zana za kimbingu zinapokuwa hazitumiki, kusudi la Mungu lililoitiwa huondolewa. Kwa hiyo unapokuwa umepoteza kazi, mali na nini, wewe unashangaa kumbe Mungu amevitumia hivyo kama zana. Mungu naye ana silaha za ajabu kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulishawahi kufikiri kwamba kazi yako inaweza ikawa silaha ya Mungu? Cheo chako kinatumika kama silaha. Hicho hicho anakupiga nacho ili urudi kwenye mpango wake. Kwa hiyo zinatumika tu kama mikakati ya kimbingu ili wewe kurudi kwenye huduma yake. Lakini Mungu anapoandaa kufungua mlango sasa ambao hakuna mtu anayeweza kuufunga, lazima kwanza afunge kila kitu au mtu atakayezuia maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu inampasa kufunga milango yote ili akuandae wewe sasa anapokwenda kufungulia ule mlango mkubwa wa mafanikio, asiwepo yoyote atakayekuwa kwazo kwako, atakayezuia kusudi la Bwana lisiende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukubali, tunapoona milango yetu imefungwa tukubali. Dalili nyingine sasa nitakwenda haraka haraka. Bwana Yesu. Kiu ya kuutafuta uso wa Mungu, Zaburi 27:8. Nasomee Zaburi ya 27:8.
Soma kwa msaada wa Roho Mtakatifu Zaburi sura 27:8. Biblia inasema, uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitautafuta.
Amen. Kwa hiyo unapata na kiu ya ajabu ya kumtafuta Mungu. Hii si hali ya kawaida wala si hali ya kujiigiza. Inakuja tu automatically ndani yako. Unajikuta wewe mwenyewe una hamu ya kuwa karibu na Mungu. Unakuwa umetengeneza mahusiano binafsi na Mungu. Unakuwa umejiweka katika chumba kile cha siri cha kumtaka Mungu na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Mungu anakupitisha ili uone kwamba pasipo yeye mimi siwezi kitu chochote. Kwa hiyo kunakuwa kuna nguvu ya kimungu inakusukuma kwenye chumba cha siri. Yaani unajikuta tu mwenyewe unautafuta uso wa Mungu. Yaani ni kipindi ambacho huambiwi omba. Ni kipindi ambacho huambiwi soma neno la Mungu. Ni kipindi ambacho wewe utafuti ile kuwa na fellowship na Mungu. Hapana. Yaani wewe mwenyewe automatically unajikuta unatafuta maarifa kwa bidii kule kule na kule. Yaani wewe kila saa unajisikiliza, mara umekaa tu unafungulia channel fulani, mara unasikia radio fulani. Hivyo, yaani hayo ndio mazingira yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kila unapokuwa unasikiliza kuna kitu ambacho unakipata cha kiroho kinakupeleka katika level nyingine. Kwa hiyo maisha ya maombi huanza kubadilika. Unajikuta uombi tena kwa ajili ya mtu bali kwa ajili ya kusudi la Mungu. Unaomba kwa maarifa pia na unaomba kwa dhati ya moyo, sio ili mradi tu unaomba. Kolosai ile 4 2 mpaka 6.
Kolosai 4:2-6, Biblia inasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili nidhihirishe kama inipasavyo kunena. Enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu, mpate kujua jinsi wapasavyo kumjibu kila mtu.
Amen. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ni kipindi ambacho sasa unakuwa uombi tu mradi kuomba. Tu unaombea tu maombi tu ya nini? Yaani unaacha kuombea mahitaji yako, unaombea kazi ya Mungu, unaombea na watu wengine. Unaombea, yaani ndio unakuwa uko hivyo. Mwanzoni huko nyuma kabla hujapigwa hapo aka ulikuwa tu Mungu bariki watoto wangu, uzao wa tumbo langu, bariki njia yangu, nifungulie milango sio ya fedha sio na nini, umemaliza. Lakini ukishafika kwenye hicho kipindi sasa cha kutafuta uso wa Mungu, unakuwa tena ujiangalie wewe kama wewe, bali unaangalia kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kipindi hicho sasa machozi yanageuka kuwa lugha yako na kuabudu kunageuka kuwa silaha yako ya maombi. Yaani kipindi kile ambacho ukifanya hivi, Baba katika jina la Yesu, huyo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haizuiliki, huwezi kuzuia. Yaani huwezi kuzuia. Yaani ndio lugha yako. Unashangaa tu unalia tu, watu wanakuangalia tu. Yaani yanashuka, yanashuka. Hata uzuie, yaani tu umeanza tu ile Baba. Yaani unapogusa tu ule uwepo wa Mungu, haya hapo. Hapo Roho Mtakatifu anakuwa yupo wapi? Kazini. Na kuabudu kunageuka kuwa silaha yako. Utashangaa tu mtu amekaa, yaani unajisikia tu kuabudu abudu tu, popote pale huko tu. Baba wa mbinguni hakuna kama wewe. Yaani hata kwenye dada, unajikuta tu unasikia sikia sikia hivyo, yaani kuabudu abudu. Maana unakuwa huelewi mazingira unayopitia. Kwa hiyo unajikuta yaani wewe tumaini lako umeliweka kwa Bwana Yesu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo andika tu hiyo Wathesalonike wa kwanza 5:17 hadi 19. Jamani, huo muda Mungu atusaidie. Kwa hiyo kabla hujabarikiwa, Mungu huhakikisha unamtegemea yeye na si mafanikio yako. Hivyo huimarisha njia zako ili wakati wingi wa baraka utakapokujia hautakuangusha bali kukupa heshima, kwa sababu kinachokuja sio kikubwa tu, bali ni upako wa kimungu na moyo ule tu ulioambatana na Mungu ndio utakaoweza kubeba baraka hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima Roho Mtakatifu akusogeze karibu zaidi, na kadri unavyozidi kumkaribia ndivyo anazidi kujifunua kwake. Kwa hiyo hata mafanikio yatakapokuja hayakuyumbishi tena, unaona tu ni kitu cha kawaida. Andika Yeremia 31:16. Yeremia 31:16. Mungu nisaidie. Naomba tunisome. Haya, tunaingia dalili ya 4 ya kubarikiwa kwako. Kuongezeka kwa vita au upinzani. Kuongezeka kwa vita au upinzani. Unapokaribia kabisa kuinuliwa, ndipo mazingira yako yanabadilika na kujikuta unakabiliana na upinzani mkubwa usio wa kawaida, na vita vya kiroho huongezeka. Hii ni kwa sababu umekuwa tishio katika ufalme wa giza. Adui hapigani na mtu asiye tishio kwake. Hiyo tunajua, si ndio? Yaani yeye anapigana na yule mtu ambaye ni tishio. Kwa hiyo sasa akisha kuona ni tishio, ina maana yeye alishachungulia siri za Mungu. Ameona huyu mtu anapoelekea sasa. Maana Mungu ameshakuandaa, amesha kufanya moyo wako umekuwa tayari, umepondeka kwa ajili ya kusudi la Bwana. Tayari ameshakuona unafaa kwa ajili ya kazi yake. Tayari umeshajinyenyekeza mbele za Mungu kiasi ambacho Mungu ndio sauti pekee unayoitegemea katika maisha yako. Sasa shetani anainuka sasa, anainua vita vya kiroho. Yaani unashangaa vinakotokea. Ili tu kukatisha tamaa usiende katika ule mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hichi ndipo utashangaa tu mtu usingizi wala hauji, yaani amani haipo, usingizi hakuna, yaani restlessness. Yaani huna utulivu.
Weka usingizi umekata, sababu ile ni vita. Na katika kipindi cha vita Mungu hakuachi ukapigana peke yako, kwa sababu Mungu anakuwa ameona unakwenda wapi. Kwa hiyo adui anapoinua mashambulizi, na Mungu mwenyewe hakuachi wewe ukapigana peke yako. Kwa hiyo mbingu nazo zinainuka kwa ajili ya kukusaidia wewe ili uendelee kusimama kwenye mpango wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoona vita vya kiroho vimeongezeka, unapoona upinzani umeongezeka katika huduma ulionayo, usikimbie wala usitie shaka. Tambua kwamba giza limeshatambua wewe si mtu wa kawaida. Kwa hiyo linainua majeshi yake ili kushindana na wewe ili ushindwe kutimiza kusudi la Mungu. Kwa hiyo usikubali.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na huo ni uthibitisho kwamba upo sehemu sahihi. Sasa vita vya kiroho vinapoinuka ndipo unapotambua kwamba sasa mimi nimesimama kwenye kusudi la Bwana. Kwamba sehemu ndio unatakiwa kusimama, ukishaisimama hiyo sehemu ambayo Mungu amekuandaa, ndipo shetani anapoinua mashambulizi yake. Lakini unapokuwa umetoka nje ya mstari, wala anakuacha upotee vizuri. Lakini unaporudi sasa kwenye kufanya mapenzi ya Mungu, ndipo vita vinapoinuka. Anaweza kainuka tu hata mtu wako tu wa karibu akawa mpinzani wako, anatumia. Anaweza kumtumia mume wako, anaweza kumtumia mke wako, anaweza kutumia watoto, anaweza kutumia marafiki, anaweza kutumia kazi. Kila mahali kunakuwa vita. Kwa hiyo usikimbie. Tambua kwamba mimi sasa niko nimesimama sehemu sahihi katika kulitumikia kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo pressure unayopata ndiyo inayohakikisha kusudi lako. Mbingu tayari zipo zimekutangulia kupigana vita hivyo kwa ajili ya kila kwa ajili yako, wala hupigani peke yako. Aliyeko ndani yako ana nguvu kuliko kilicho kinyume nawe. Rumi 8:31. Hivyo basi, kile ambacho adui hudhamiria kukiharibu ndicho Mungu ambacho hukitumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huu muda, Roho wa Mungu nisaidie. Tukimbizane, tunaingia dalili ya tano. Dalili ya tano ni uthibitisho wa maneno ya kinabii. Msomaji, naomba nisome ile Isaya 55 mstari wa 11.
Soma kwa msaada wa Roho Mtakatifu kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 11, Biblia inasema, ndivyo itakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Amen. Kwa hiyo Mungu huachilia mwongozo. Matamko ya kinabii yanakuja kwa bidii. Kwa sababu tu Mungu anapoandaa, anapojiandaa kuachilia baraka, hakuachi bila mwongozo. Huachilia matamko ya kinabii kuthibitisha kile kinachokuja mbele yako. Na azungumzi mara moja, bali mara kwa mara. Atazungumza kupitia watu usiowatarajia, atazungumza na wewe kupitia ushuhuda, atazungumza na wewe kupitia ndoto, atazungumza na wewe kupitia maandiko matakatifu. Na ataendelea kusema mpaka roho yako pale itakapokuwa imekubaliana na kile kinachokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana utakuta baba akiwa amesimama hapa anahubiri, yanaanza matamko ya kinabii. Kuna mtu hapa nimemuona anakwenda kuwa mtu fulani. Kuna mtu hapa nimemuona anakuwa hivi na hivi. Au kuna mtu hapa ana jambo moja alikuwa anapitia mbili tatu. Lakini wakati huo ulipokuwa katika chumba chako cha siri cha maombi, haukuwepo pamoja na baba. Lakini Mungu anamfunulia, anatamka kile ambacho wewe unatakiwa kukisikia. Na anapotamka vile, ni Mungu anakuthibitishia wewe kwamba umeingia kwenye majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla ya kupokea ile baraka, Mungu anaachilia huo uthibitisho wa kinabii. Kwa hiyo utakuta kila mhubiri anayesimama pale anaongea neno ambalo linakutouch, unakuwa unashindwa kuelewa. Na dalili unakuwa unaziona waziwazi, lakini sasa unashindwa kuthibitisha kwamba hivi ni Mungu au ni akili zangu. Sasa ile hivi ni Mungu au ni akili zangu, Mungu anataka aiondoe, anakuletea sasa uthibitisho kupitia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyingine unaweza kuambiwa neno na mtu tu ambaye Alikuwa amebeba ujauzito. Maombi yake kwa Mungu, alikuwa anaomba Mungu ampe mtoto wa kike. Alikuwa na watoto wa kiume tu. Sasa aka ile sasa ndio ile kihoro sio cha kupata mtoto, kila saa anaenda kupima. Kwa mchungulieni jinsia gani? Wanamwambia wa kiume. Wa kiume. Mpaka anakwenda kukaribia kujifungua, kabakiza siku mbili sasa kesho yake anaenda kujifungua. Kila akienda kuchungulia kule wanamwambia mtoto wa kiume. Lakini haja ya moyo wake anataka mtoto wa nini? Wa kike. Hasa siku ile kaondoka kinyonge, anaenda zake sasa kliniki. Akafika stendi, akakutana na kichaa. Kamwambia utazaa mtoto wa kike. Akasema huyu naye sio kanitokea wapi. Akaenda zake hospitali. Wakawa amelazwa, alifanyia operation. Yaani maneno ya kichaa yalitimia. Bwana Yesu asifiwe. Kweli akazaa mtoto wa kike. Akaja naye akasema mimi siamini. Sasa ndio ushuhuda. Kichaa aliniambia nitazaa wa kike, lakini vipimo vyote vinaonyesha mtoto nini? Wa kiume. Sasa hao ndio watu wasiotarajiwa. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa hata na mtoto mdogo anaweza kukupa neno alafu wewe ukalipuuzia, lakini kumbe ametumika kama chombo cha Mungu kufikishia ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tupokee uthibitisho wa maneno ya kinabii kwamba tunaingia kwenye msimu mwingine wa kufanikiwa. Kwa hiyo Mungu atakuinulia watu mbalimbali. Hata wewe mwenyewe ukisoma neno, washangaa tumefungua Biblia ta. Yaani mstari unaosoma umejibu kile ulichokuwa unakiomba. Sasa unaanza kusema ni macho yangu, itakuwa tu hapa nishapigaga mstari ndo hapo hapo. Kumbe hapana, Mungu anasema na wewe kwa wakati huo. Kwa hiyo tuzitambue hizo ishara. Sasa unapoziona hizo dalili, tambua kwamba Mungu amekuandaa kwa ajili ya kupokea kitu kikubwa kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo unabii huu wa mara kwa mara huja kwa makusudi, kwa sababu Mungu anatambua kuwa hatima yako inapokuwa nzito huweza kusababisha hofu. Hivyo Mungu huongea ili kukupa uhakika na nguvu ya kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikuta una ile pressure, hivi mimi kweli jamani nitaweza? Hivi mimi nitaweza kweli? Ni mimi? Ni mimi? Hivi unajua kusimama hapa madhabahuni ni kazi? Yaani pasipo neema ya Mungu huwezi. Sasa hata kama wewe ni mtumishi, hata hawa watu si mnasikia wanashuhudia watumishi hao. Sisi tunaona hapa kama kina Koba, kina wakina nani hawa, kina Kimoto, kina Limo, yaani tunaona kama vile ni wakiambiwa kesho utahubiri. Yaani kwamba vile hawanaga pressure, yani kesho tunahubiri. Haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kuna kahofu fulani hivi kanakujaga. Hivi sasa nitahubiri nini Mungu mbele zako? Watoto wako nitawaambia nini? Nitaweza kweli kusimama? Yaani hicho kipresha kinakuja. Anaweza akasema eti amezoea, yaani hakunaga kuzoea madhabahu. Yaani ukiona umeanza kuizoea madhabahu, wewe ushakengeuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Maana si rahisi sana kuifanya kazi ya Mungu. Yaani inahitaji neema ya Mungu na Roho Mtakatifu akuongoze ili kila unachokwenda kukinena kitimize kusudi alilolitaka litimie kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utamwona mtumishi mkubwa anasema, yaani mkubwa unamshangaa, useme sasa hapa ni kama baba hapa hivi. Kwa mfano sasa leo ndio unaitwa sasa pale kwenye ule mkutano, sijui akina Mwamposa, sijui akina nani, unakaribishwa. Baba atasema sasa. Yaani lazima tu atafute uso wa Mungu. Bwana wa majeshi, ninaomba neno la kusema na watu wako. Watambue mimi ni mtumishi wako uliyeniita kwa ajili ya kazi. Yaani lazima. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya Mungu yanatisha kama nini. Ndio maana tunaandaliwa. Na huo uthibitisho wa kimungu ndio unakuja ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mtanisamee kwa kweli. Haya, tuendelee. Mungu humthibitisha mtu ambaye Mungu hamthibitishi mtu ambaye hajabeba kusudi. Kwa hiyo uthibitisho unawahusu tu wale ambao wamebeba kusudi la Bwana. Hivyo kadri ishara zinavyozidi kuonekana, unabii unavyozidi kujirudia, tambua kuwa mbingu zinatangaza hatua mpya katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi dalili zilizobaki naomba tu nizisome. Dalili ya sita, ujasiri wa kuchukua hatua bila kujali hasara. Zaburi 28:7.
Usioyumbishwa na kitu chochote. Ujasiri huu haujitokea nje, bali ila ndani ya mtu, pale ambapo hofu inakuwa imetolewa na ufunuo. Unaweza ukawa bado upo kwenye shida, lakini ndani yako unaona haipo tena. Andika Zaburi 18 mstari wa 2 mpaka ule wa 3. Katika kipindi cha ujasiri ndicho kipindi ambacho wewe uliyebeba kusudi unakuwa na uhakika na Mungu unayekwenda kumtumikia au unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ukawa upo katika wakati ambapo bado unaona kabisa bado hujapata kale karaha unakotamani ukapate, lakini unakuwa huna mashaka na Mungu. Yaani kuna mambo unaona yameenda yanaenda bado hayajapata majawabu sahihi, lakini bado unakuwa huna mashaka na nini? Na Mungu. Kwa sababu unamjua aliyekuita anaweza kutenda, anaweza kujibu, anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujasiri ni mamlaka, sio kujikweza. Unakupa kutembea mbele. Watu wengine wanaweza kuona labda kama unajisikia fulani hivi au unajiona kama si wewe ni nani, kumbe unakuwa unajua Mungu unayemtumikia ni wa namna gani. Na ujasiri ni matokeo ya kuwa mnyenyekevu, kujiachia kwa Bwana na kuwa mtulivu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hiki mtu huanza kuongea tofauti, kutembea tofauti na kufanya maamuzi sahihi yenye maana. Hapa mtu anakuwa hatilii shaka tena thamani ya wito wake aliyoitiwa, na wala hutegemei tena ushauri wa watu wengine ili kuifanya kazi ya Mungu. Yaani wao wanataka sawa, hawataki sawa, wewe utalitumikia kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watakusapoti sawa, wakusapoti sawa, wewe kazi yako ni kusimamia maono. Bwana Yesu asifiwe. Unamsikia tu baba anasema hivi, sijakuita hapa. Bwana Yesu asifiwe. Umeletwa na Mungu, si ndio? Kwa hiyo Mungu aliyekuleta anajua alichokuletea hapa nini. Kwa hiyo baba hawezi kukubembeleza kwa habari ya kazi ya Mungu. Usipofanya sawa, ukifanya sawa, yeye anajua kwamba anaenda hivi. Kwa sababu wewe ukitoroka, wengine watafanya. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unakuwa na uhakika na yule Mungu unayemtumikia. Ndio maana baba anakuwa na ujasiri wa kusema, hamtoi sadaka kwa ajili yangu, hamtoi sadaka kwa ajili ya maisha yangu, kwa sababu anajua mmetoa ataishi, hamjatoa ataishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kazi ya kihuduma ndio tufanye, mmekubali kuambatana naye itafanyika, hamjakubali itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Nyie wa ndani msipofanya, Mungu atainua nje atafanya, na kazi ya Mungu itasonga mbele. Haleluya. Huo ndio ujasiri unaokuwa nao, kwa sababu Mungu amekuandaa na unakuwa tayari una uhakika na Mungu unayemtumikia, na unakuwa una uwezo wa kuisikia sasa sauti nyuma ya sauti. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwa na uhakika hili ni la Bwana, hili si la. Ndio kipindi hicho. Kwa hiyo ukimwona amesimama hapa anaongea kwa uhakika, anajiamini kupita kawaida. Sasa usianze kuongea sasa, si ungefanya. Sasa kwa nini unatushirikisha? Ni kwa ajili ya wewe, baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haina maana kwamba eti ananyenyekea kwenu mfanye, jamani wanangu, sasa tunataka tuweke tiles. Akasema siweki sasa. Sasa unafikiri unamkomoa yeye? Sasa tiles zimewekwa hazijawekwa? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo inavyokuwa kwenye mpango wa Mungu. Sababu yeye anajua kwamba Mungu amesema rekebisha nyumba yangu. Kwa hiyo ana uhakika na Mungu anayemtumikia. Kwa hiyo yeye akisema tunakwenda kununua kiwanja cha hekari 100, ana uhakika na Mungu aliyemuita, anajua zitanunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa usianze kujenga hivi tutafika kweli? Hiyo ekari nusu tu eka tumeshinda, ndio hiyo eka 100. Sasa yeye ana uhakika na Mungu aliyemwita. Ana uhakika na sauti aliyoisikiliza, kwa sababu katika kipindi cha ujasiri ndipo kukuwa una uhakika na nani aliyekuita, ndipo kuwa na uhakika na sauti ya Mungu inayosema pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi ndo nikamshangaa.
Ni Mnyarwanda yule Israel Mbonyi. Kuna wimbo ule alimba, nina siri na Yesu. Mnaofahamu? Hebu imba kidogo nisikie. Hizo sauti za watu wenye ujasiri. Hebu Joy njoo hapa mbele kidogo ushike mic tuangalie kama tunaweza kupiga hicho kipande. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muimbe, maana yule alikuwa anaimba kwa ujasiri fulani hivi, yani mpaka unamtamani. Hebu tumuone huyu mwimbaji wa Injili. Tu kidogo wewe.
Nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Imba sasa.
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka. Hosana. Nina siri na Yesu, nina siri na Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri. Oh, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba. Oh, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba.
Sana. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umefika kwenye hiyo hatua ya kutembea katika ujasiri wa namna hiyo, ujue hakuna kitakachokutetemesha tena katika kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unamjua Mungu unayemtumikia, unamjua Mungu aliyekuita katika wito huo, ndio atakwenda kuifanikisha hiyo kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujasiri tunaozungumzia. Hatuzungumzii ujasiri ambao upo katika tu kufanikiwa. Hata katika kutokufanikiwa bado unakuwa unamwamini Mungu. Hata katika wakati mgumu bado unakuwa unamwamini Mungu. Anaweza kupitisha mahali pagumu sana, lakini bado ukasema Mungu ninakutumainia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukuondolea mpendo wako, lakini pamoja na hayo bado utatambua ni mapenzi ya Mungu, ili mimi ananiandaa kwa ajili ya kazi yake, ili kwamba huyu aliyemuondoa asiwe kwazo katika kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kipindi ambacho unakwenda kuitambua sauti ya Mungu kwa ukamilifu wake. Unamjua Mungu aliyekuita. Unajua kuna kipindi fulani mtumishi huyu Mwakasege alikuwa katikati ya huduma, alipata msiba. Nafikiri alifiwa na baba yake, mtoto wake. Sasa Mungu anaangalia katika maumivu hayo, bado unaweza ukamwamini yeye Mungu, bado unaweza ukamtumikia, bado unaweza ukasema ndiyo kwake. Ndio ujasiri anaotafuta, kwamba hata ije dhoruba namna gani, bado unaweza ukasema ndiyo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaangalia kwamba Mungu amemwondoa mwanangu ampendi, Mungu amemwondoa mzazi wangu ampendi. Lakini la, yeye aliyekuita anajua kwa nini amemuondoa. Maana saa nyingine upendo wetu tunaopenda wapendwa wetu unaweza kuwa sababu ya kutokuifanya kazi ya Mungu sawa sawa. Sasa Mungu anakupitisha katika kipindi hicho ili uweze kumtegemea yeye tu, hata kama ataondoa kila kitu, yeye pekee awe tumaini lako. Utembee kwa ujasiri ukijua Mungu aliyekuita anaweza kukuinua tena, anaweza kukurejea tena, anaweza kukubariki tena. Oh, haleluya! Bwana apewe sifa.
Siwajuagi majina vizuri, Mbeya Mbeya, yule mtu wa Mbeya aliimba tu ile nyimbo kwamba makaburi, yani yule mama alifiwa, akafiwa na mtoto, yani alifiwa na watoto wote kwa wakati mmoja. Nani Ambwene? Hebu vaa viatu vyake yule mtumishi. Yaani ukiangalia kwake ana kaburi la kwanza, la pili, la tatu, alafu umebaki peke yako. Alafu ndio utembee kwa ujasiri ukisema Mungu ninakutumainia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo lazima upite katika hicho kipindi cha kuandaliwa ili kukufanya imara katika kumtegemea Mungu na katika kuisikiliza sauti pekee yake katika kulitumikia kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Tukimbizane na muda. Dalili ya mwisho, sio kwa umuhimu, nakwambia ni kufunguliwa kwa ufahamu au kujitambua na kujaa maarifa. Katika kipindi hichi mtu huacha kukimbizana na yasiyomhusu au yasiyoendana na wito wake. Na ni kipindi ambacho mtu huacha kujieleza kwa watu wasio na msaada kwake au ambao hawatakiwi kujua mambo yake. Yaani hapo umesimama wewe tu na babako wa kiroho. Yaani ukitaka ushauri ni kwake. Basi. Maana wengine ukiwasikiliza watakutoa kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kipindi hichi ndio mtu huanza kuchukua hatua za kufanyia kazi kile ambacho Mungu amekuitia. Wala usubiri mpaka uone mazingira mazuri. Yaani ndio wakati sasa wa kutumika. Yaani haijalishi mazingira yanaridhisha au yaridhishi. Yaani kama baba alivyoanza huduma, hana hata pa kuanzia, yeye akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mazingira mazuri yatakukuta huko mbele, ushachukua nini? Hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kipindi hichi ndipo unapotumika kwa amani, kwa kuwa unafahamu Mungu amekuitia hilo na yupo na wewe. Hapa mbingu huona utii wako. Sababu hapa Mungu anachokiangalia ni utii. Uko tayari kuifanya hiyo kazi. Sasa unapochukua hatua ndio unakuwa umemtii Mungu. Kwa hiyo na ujasiri wako wa ndani unakuwa hauyumbishwi. Maamuzi yako hayabebwi tena kwenye hofu bali kwenye kusudi. Na pindi ufikiapo hiyo hatua, hakuna dhoruba, mashtaka wala ucheleweshaji utakaozuia kile ambacho Mungu amepanga kuachilia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uonapo dalili hizi, tambua kuwa mbingu zinatangaza majira mapya. Ni ishara ya kiungu kuwa umewekwa kwenye nafasi yako kwa ajili ya kitu kikubwa sana. Na Mungu haandai baraka kwa ajili yako, bali hukuandaa wewe kwa ajili ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandalizi yote hayo sio ya kuandaa baraka zije kwako, bali wewe Mungu ndiye anayekuandaa wewe kwa ajili ya hizo baraka zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anajua wakikuandaa wewe, hizo baraka utaweza kuzisimamia, wala zitakutoa kwenye mpango wake. Na Mungu akikubariki, hakubariki nusu nusu, hubariki kutoka chini kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha kuwa mwangalifu sana unapokuwa umepokea zile baraka. Ni kipindi cha kujitunza sana kiroho. Ni kipindi cha kuongozwa na Roho Mtakatifu kifikra na kutembea naye aliyekuita kwenye kusudi au wito huo. Sasa ni kwa nini uwe na utulivu? Ni kwa nini ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kipindi hicho? Kwa sababu Mungu anajua kile kitu unachokwenda kupokea kuna vitu kimebeba. Sasa usipoandaliwa vema utakwenda kutoka kwenye mpango wa Mungu. Kimojawapo cha kitu ambacho kitakuja mbele yako katika mafanikio haya ni mabadiliko. Utakuwa una influence, utakuwa una watu wengi ambao wanakufuata nyuma. Kwa hiyo kupitia mabadiliko makubwa ambayo yatakuja kwenye maisha yako. Sasa haya mabadiliko inabidi uende na Mungu sana ili akusaidie yasikutoe kwenye mpango wake. Mabadiliko hayo yakusaidie wewe uwe chachu kwa wengine na wao kwenda kufanikiwa. Jambo lingine litakuwa limeambatana na hizo baraka ni kujitoa kwa wengine. Sasa tunaandaliwa ili tuweze kujitoa kwa ajili ya wengine. Maana utakumbuka nyakati alizokupitisha Mungu. Kwa hiyo utakapokutana na mpendo, utakapokutana na ile jamii ya waaminio wanapita katika kipindi ambacho wewe ulishapitishwa.
Ibrania 13 mstari wa 2 mpaka wa 3 na Matendo ya Mitume 20:35. Kitu kingine unatakiwa uwe na hekima. Yakobo 3:17. Hii hekima ya kimungu itakusaidia wewe katika kuifanya kazi ya Mungu ili usipishane na yeye. Ndipo utaelewa kwa nini Suleimani aliomba hekima, ili usimkosee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kumjibu kila mtu sawa sawa na mpango wa Mungu, ili uweze kumshauri kila mtu sawa sawa na mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubarikiwi tu, kwa sababu kuna wengine watakuja kwako kutaka msaada. Sasa utakuwa na hekima ya kimungu ili uweze kumsaidia. Na pia katika kipindi hichi unatakiwa na ukomavu kifikra, sababu tayari una mafanikio. Usipokuwa umekomaa kifikra, yale mafanikio yatakuangamiza. Sasa ili asikuangamize, Mungu anakuandaa ili fikra zako ziwe zimekomaa kiasi ambacho unaweza hata kuendeleza kile ambacho Mungu amekupa kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama alikupa kwa ngazi ya kata, basi akupe na ngazi ya mkoa, ya wilaya na mataifa. Ukikuze kiwe na faida kwa watu wengine. Ndio maana tunapewa fikra hizo zilizokomaa. Na kitu kingine, unakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Sasa uwezo wa kufanya maamuzi unatakiwa uwe nao, kufanya maamuzi sahihi ya kimungu, kwamba ni wakati gani hichi kitu kifanyike, ni wakati gani kisifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Ili usije ukapishana na mpango wa Mungu. Ukiwa na uwezo ule wa maamuzi ya kimungu, utaamua kwa wakati sahihi, jambo hili linatakiwa lifanyike sasa na sio kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokuandaa kwa ajili ya kupokea baraka, lazima ahakikishe kwamba maamuzi yako yamekaa imara, maamuzi yako ni sahihi, kwamba wewe sio mtu wa kukurupuka, ni mtu wa kuyapima mambo kwa ukubwa wake, kwamba jambo gani nilifanya wakati gani, jambo gani nilifanya wakati gani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na jambo lingine la mwisho ni nguvu ya utendaji. Vyote hivi vinaambatana na hizo baraka. Kwa hiyo tunaandaliwa ili tuwe na nguvu ya utendaji ndani yetu, ili Mungu atakapotubariki sasa tuweze kuifanya ile kazi ya Mungu kwa ukamilifu. Na Mungu kwa rehema zake atatusaidia tu kukumbuka kila ishara, kila dalili uliyopitia kuwa kumbukumbu lako. Kwa hiyo unapokwenda kupokea kile Mungu amepanga kwa ajili ya kwako, unafanyika chombo cha kupitisha kazi ya Mungu zilizoandaliwa kupitishwa kwa wakati huo. Unapoandaliwa kwa ajili ya kupokea baraka hiyo, unakuwa umekwenda kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu na si kwa fahari yako wala manufaa yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue ahadi ya baraka unayokwenda kuipokea haiji kwa ajili yako wewe binafsi, bali Mungu ameileta ili ikafae taifa lake, ili ikafae watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba inakufanikisha wewe, lakini pia katika mafanikio yako wengine waweze kufanikiwa katika hayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo lazima utambue unakwenda kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu na si kwa fahari yako na manufaa yako. Hivyo basi Mungu humbariki mtu kwa ajili ya watu ili kuyagusa maisha yao na si kwa ajili yako mwenyewe tu, kwa sababu Mungu amekuchagua. Haleluya. Mungu amekuchagua wewe ukalitumikia kusudi lake, na wakati wa Bwana uko tayari kutimia kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye masikio na asikie neno la Bwana. Isaya 60:11. Neno hili limekuja kwetu leo asubuhi ya leo. Mungu akikutaka wewe uliyebeba kusudi lake ukasimame kwenye mpango wake, ukatambua kwamba haya ni majira niliyoitiwa kwa ajili ya utumishi uliotukuka. Haleluya. Kwa hiyo yumkini upo katika hatua ya kwanza ya kutengwa, yumkini upo katika hatua ya milango iliyofungwa, yumkini upo katika kipindi.
Uonapo dalili hizo, ujue kuna mpango mkubwa wa Mungu unakuja mbele yako ambao unakutaka wewe mtegemee yeye, uisikilize sauti yake sana, ili uweze kubeba kile ambacho amekiandaa kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya hii nafasi. Ni somo gumu sana kwangu, lakini ashukuriwe Mungu aliyenipitisha. Washukuriwe wazazi wangu wa kiroho, maana nilikubali kuandaliwa. Baba aliniita akaniambia, mwanangu, nimepewa wewe nikufundishe. Nikamwambia baba, asante, na mimi niko tayari kufundishwa, niko tayari kutumika kwa ajili ya mpango wa Mungu. Baba huyo hapa shahidi, anajua mahali Mungu aliponipitisha, anajua mahali Mungu anaponipeleka. Ndio maana alianza kuniambia ili sije kuwa kwangu kitu cha ghafla. Na mimi nimekuwa nikitembea katika ahadi za Bwana kwa kuwa namwamini Mungu aliyesema na kwenda kutenda kile alichokikusudia katika maisha yangu. Haleluya. Kubali kuandaliwa na Mungu. Na kila mtu ataandaliwa sawa sawa na kazi aliyoitiwa. Unapopita wewe siku atakapopita mwingine. Umeitwa kwa ukubwa ndio utakapoandaliwa kwa ukubwa. Umeitwa kwa udogo ndivyo utakapoandaliwa kwa udogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mateso atakayopita mimi, kipindi atakapopitia mimi, sivyo atakavyopitia baba yangu. Kwa sababu yeye kabeba huduma ya kimataifa. Yumkini mimi nimebeba huduma ya mkoa au ya kitaifa. Hatuwezi kulingana. Bwana Yesu asifiwe. Na pindi unapo mtu anaandaliwa, wewe usije kusimama kama mpinzani, maana Mungu atashughulika na maisha yako. Siku moja katika kuandaliwa kwangu, kuna watu wakainua vita, wakapanga hila ili kwamba mimi wanipeleke polisi. Tena wakasema hii ni sikukuu inaanza, ilikuwa kuna angukia sikukuu ya kidini, inaangukia Alhamisi, si Jumatano. Wakasema hii ndio siku nzuri ya kumpeleka polisi. Tukimpeleka leo ni sikukuu, polisi inakuwa haifanyi kazi. Ikiangukia tena na Ijumaa, maana kwa inaanza sijui ni Jumatano sikukuu, ukichanganya na Alhamisi na Ijumaa, weekend haifanyi kazi. Kwa hiyo polisi itasikiliza hiyo kesi Jumatatu. Zikapangwa hila. Nikamshirikisha baba yangu, baba, kuna 1 2 3. Maana mbea washirikisheni wafunzi wenu mema yote, sio mabaya tu. Kila tu nilikuwa napita namshirikisha Mungu. Nikamwambia baba, kuna 1 2 3. Niambia watafungwa wao. Ndicho alichoniambia. Tena wakatoa na maneno ya kebei na hivyo vikanisa vyenu vidogo vidogo. Baba akasema hili sio kanisa dogo dogo, hili ni kanisa kubwa, watafungwa wao. Na ikawa kama alivyosema. Haleluya! Kwa kweli ilikuwa ni hila. Ikawa kama alivyosema. Yaani yule yule aliyeinjinia huo mpango, yeye huyo huyo akawekwa ndani siku hizo hizo nataka mimi nikae, akakaa. Alafu mimi Mungu akaendelea kuniandaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapo mtu anaandaliwa, usijaribu kuingilia kati. Acha Mungu amtengeneze anavyomtengeneza. Wewe kazi yako ni kumwombea, kumwambia songa mbele mtumishi wa Mungu, mpaka afikie hatua ambayo Mungu anataka amfikishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkini upo hapa, wewe ambaye unaandaliwa na umefika mahali unaona unataka kutoroka, umefika mahali umetia shaka, umefika mahali unaona kwamba huwezi, umenyongea. Nikutie moyo siku ya leo, kubali kuandaliwa, maana Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Lipo kusudi kubwa, ipo baraka kubwa inayokuja mbele yako, ndio maana upo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa nini namshukuru Mungu kwa neno lake siku ya leo? Nikombe usimame mahali ulipo wakati tunapoimba wimbo huu.
Zipo nguvu za Mungu hapa ambazo zitakusaidia wewe uendelee kusimama kwenye kusudi la Mungu. Kwa hiyo utapita mbele. Tunapoimba beti lile la pili, utapita mbele. Maana ninajua miongoni mwetu yupo kamanda wa makamanda. Yupo baba yetu ambaye amepita akashinda yote. Na asubuhi ya leo mimi namsihi kwa neema ya kimungu atuombee. Yeye Mungu aliyemvusha akatupe na neema ya sisi kusimama kama hivi leo yeye anavyomtumikia Mungu katika kusudi aliloitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Ninakuomba praise team hapa. Wakati unaendelea kumtafakari Mungu, mahali alipokutoa, mahali anapokupitisha na mahali anapokupeleka. Unapofika ubeti wa pili, pita mbele hapa. Yupo baba yetu. Yeye ndiyo kiongozi wetu. Yeye ndiye aliyepewa dhamana ya maisha yetu ili kutusogeza mbele za Mungu, ili tusichoke, ili tutumike tukafae katika utumishi tulioitwa. Yupo hapa siku ya leo. Naye atatuwekea mikono, atatuombea ili hata mmoja wetu asipotee, tukabaki kwenye mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuimba wimbo unaoitwa Bwana Uliyewaita.
Alilokuitia. Wewe ambaye unaona upo katika kipindi cha kuandaliwa, pita mbele hapo ukapate kupokea upako wa kiungu ambao utakusaidia wewe kwenda kulitumikia kusudi la Bwana. Kila mtu wakati Mungu alivyomuita. Mbele yetu yupo Baba, nami ninashuka nikinyenyekea sana, maana pasipo malezi yake wala leo hii nisingeweza kusimama kuzitamka ahadi za Mungu. Ninakusihi Baba yangu, ninashuka nikinyenyekea. Ukiona watu wote hao Bwana, tunakuhitaji Mungu utusaidie. Baba karibu, tunakusihi Baba, ukatuweke mikononi mwako. Oribasa karabandasiriosa oribasiki orabasiki.
Saa imefika, mtukuze mwanao katikati ya wateule Basantari. Mafuta yako ya kusudi, neema yako ya kusudi, neema yako ya kutimiza kusudi lako juu ya watu wako. Yes, saa imefika ya wewe ukatukuzwe ndani ya watu hawa. Kantarebanta samba reto soketa. Saa imefika Baba, katukuzwe katikati ya wateule wako. Remamanda rabakata sakatare basa kekeke rite santa mahantara barabasakatare kurabasakatare katareba. Kuna wengine wanapita pazito, ni kwa sababu umewachagua, ni kwa sababu umewaita, ni kwa sababu umewaita, ni kwa sababu umewaita. Bwana, timiza kusudi lako juu yao. Shatari baba kataraba rebaba kataraba, kamata yule, kamata yule, kamata yule, msaidie wakati wa mapito yake. Kuna watu umewaondolea vitu ambavyo walikuwa wanavitegemea kwenye maisha yao, na sasa neema yako imesimama juu yao. Baba, tembea juu yao, watie nguvu, washike mkono. Wengine wamefika mahali wanakata tamaa kwa sababu ya wanapopita, lakini kumbe umewakusudia mambo mema. Neema yako ikatembee juu yao asubuhi hii katika jina la Yesu aliye hai. Ninasihi mafuta yako ya Bwana, ninasihi neema yako juu yao ya Bwana, ninasihi mkono wako katembee nao Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ni Baba usiyebadilika, neema yako haijawahi kutuacha. Neno lako ni amina na kweli, neno lako Baba tasae Baba likathibitisha juu ya watu hawa, kathibitisha wema wako juu yao, kila uliyemkusudia neema yako ikaendelea kutembea juu yake kwa neema ya uwezesho katika jina la Yesu aliye hai. Weka neema ya uwezesho sasa juu yao, weka neema ya kuwezeshwa kulitimiza kusudi lako e Bwana, weka neema ya uwezesho, pokea neema ya uwezesho, naiona neema ya uwezesho juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Namuona Bwana kwa ajili yako katarabatosha kata, namuona Bwana anakushika mkono, namuona Bwana anakusogeza mahali rabakataposa kata. Pokea kuwezeshwa na Bwana, pokea kushikwa mkono na Bwana, pokea kupelekwa mahali unapokusudiwa, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna atakayezuia cha Bwana. Pokea neema ya Bwana juu yako, pokea neema ya Bwana rakatae kantarabatosa katae. Inuka, maana Bwana yuko nawe. Inuka, maana Bwana amekukusudia. Inuka, maana Bwana yuko kwako. Rabatai, inuka kwa sababu rabatai. Ninasihi neema ya Bwana kwako maradufu katika jina la Yesu aliye hai. Katikati ya kukata tamaa leo Baba ameshaingilia kati, nayaona maisha yako ukiinuliwa katika jina la Yesu aliye hai. Tembea katabakata rabasae korabasaka tamarobosai.
Ajili ya kuwatia nguvu tena, kuwasimamisha tena, kuwainua tena, wasaidie watu hawa Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Panda kusudi lako likathibitishe baraka yake. Panda kusudi lako likaendelee kuithibitisha baraka yake. Panda kusudi lako likaithibitisha baraka yake. Kaninua watu, baraka yako ikathibitishe ukuu alionao, ukuu alionao, ukuu alionao. Thibitisha ukuu wake kwa baraka yako e Bwana, katika jina la Yesu. Pokea neema itakayokusaidia kila mahali. Kantarematesa, kontabakaretesa, remakatarebamaka, rabashakarebatasa, remakatarabakai. Baraka yako ikathibitishwe Bwana, thibitisha baraka yako juu ya watu hawa katika jina la Yesu. Touch. Thibitisha Baba, thibitisha baraka yako juu ya watu hawa katika jina la Yesu aliye hai. Ninamuona Bwana katikati yenu, namuona Bwana akitenda mambo makubwa, namuona Bwana akiwabadilisha, namuona Bwana akiwainua, namuona Bwana akithibitisha baraka, namuona Bwana akiwa na matasa kantaramakosa. Hakuna atakayezuia cha Bwana, hakuna anayezuia cha Bwana. Changamoto katae. Bwana aliyekuita kwa jina lako leo anakuandikia jambo jipya. Kantamatasa, kilichokusudiwa lazima kinatimia, kilichokusudiwa sasa kinatimia. Kantarabakosai, kantarabasakatai, kantarabakosakatai, karabasakatai, katika jina la Yesu. Thibitisha baraka, thibitisha neema, thibitisha uweza ulichokikusudia, thibitisha. Na msiwaondoe mpaka niwaambie. Simuondoe mtu mpaka nikwambie ondoa. Yesu, thibitisha wema wako, pandisha maiki iwe na nguvu. Kantaramataseka, thibitisha wema, thibitisha wema, thibitisha wema, thibitisha wema, thibitisha wema. Kama karabatasai kantarabasai, ulichokikusudia Bwana kikasimame. Yesu kisimame, Yesu kisimame, Yesu kisimame. Kantarabatosha, ramakantara, karabatasa, karabasai. Pokea maradufu, pokea karamandasai katika jina la Yesu. Thibitisha kusudi lako, thibitisha Bwana, thibitisha haraka, thibitisha leo, thibitisha Baba. Shakamantale karabasaka katarabatosha karabakai katabosa kata rabakata rabakosa katarabakasa karabasaka rabakosaka katabele. Thibitisha baraka yake katika jina la Yesu. Jesus, Jesus. Tere namandasa, karabakasa, karamandasa, karabasaka. Kuja hapa mbele watetee imani yako kwa Bwana, kwa sababu kuna nguvu inakuhamisha kukupeleka kwenye kusudi. Kama Bwana uishivyo, hakantarembatosa karabakosa kata rabashaka kurabandara, kusudi la Bwana likathibitike katika jina la Yesu. Rikishinde kurabasale ramakasale kurabasaka rete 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 rema rabakata sekete. Sogeza watu kantamantare. Bwana, thibitisha wema wako juu ya watoto wako, kama mimi nilivyopita na kushinda, washindie na hawa, Yesu, kumbuka kusudi lako juu ya binti huyu katika jina la Yesu aliye hai. Karandaba ya kale shate rekapasa katarabatosa ramakata katabakasai. Geuza maisha, geuza, geuza katika jina la Yesu. Yes. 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 Yatosha. Najua ni wakati umefika wa watu wako kufika kwenye mstari wao. Walitapakata, wengine walisukuma sana ili waanguke, lakini wewe umewasaidia. Katabara torabasai, umewasaidia watu wako, umewasaidia watu wako. Wasakatara batosa katarabatosa katai karabatarasai karabatosa kata katika jina la Yesu. Mahali ulipokaa, simama juu, inua mikono yako juu, anza kumshukuru. Inuka juu, inua mikono yako, anza kumshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante, kwa sababu sasa wanakwenda kujua ulichoniitia. Inua sauti yako mahali ulipo, Bwana yuko upande wako sasa. Katabababasakatale rebakasandabakata karabasai. Inua sauti yako. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Inua sauti yako, mwambie Bwana, umenitazama leo, umeniona ninafaa. Inua sauti yako, mshukuru Bwana, mwambie Baba asante kwa neema hii, asante kwa baraka hii, asante kwa uwezo huu, asante kwa nguvu hii, asante kwa baraka hii. Kataposakatarabanda karabatosha. Inua mikono yako, nimesema, alafu shukuru. Tazama watu hawa wamekusikia wewe unasema nini. Wamekusikia kwamba wewe ni baba yao, wamekusikia kwamba wewe unawataka kwa ajili ya ufalme, wamekusikia kwamba ni saa imefika ya mambo yao kubadilika. Baba, wewe unabadilisha kila kilichoharibika, wewe unakibadilisha. Ndio maana tunasema asante. Waliokutazama jana tofauti watakuona kesho tofauti. Bwana anakupandisha sahihi, anakuweka kwenye viwango vyako. Umekuwa mvumilivu kwa Bwana, acha leo akuinue. Inua sauti yako, inua sauti yako. Neno hili limekuja kwa wakati, neno hili limekuja kwa wakati, neno hili limekuja kwa wakati. Kuna watu leo wanakamilishwa kile kilichoanza miaka mingi iliyopita. Shaka kila mtu amepita mahali pake, lakini Bwana sema alikuwa pamoja na wewe. Kuna vitu vimeharibika, sio kwa sababu shetani ameingia, ni Bwana anavitengeneza kwa bora kwa ajili ya maisha yajayo. Inua mikono, anza kumshukuru kwa mikono yako, unampigia mikono yako huku unasema asante Baba. Katabora basaka, piga mikono yako kwa Yesu, mwambie asante kwa ajili ya leo, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya siku hii, asante kwa ajili ya baraka hii, kwa ajili ya masaka na basaka. Piga mikono Baba, piga mikono. Nasikia kuna jambo linatokea wakati unashukuru, wakati unapiga hiyo mikono, kuna jambo linatokea. Acha Bwana yabadilishe yaliyoharibika yakawe baraka. Baba Bwana bashaka.